Hatimaye sasa mtazamaji, tupo kwenye episodi ya 4. Burudani endelee mtazamaji, sasa tuendelee kupata raha.
牵绊纠结
Ni tamthilia inaitwa Stolen Love na mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.
是不知
Karibu sana basi tuweze kwenda sambamba.
留一片桃
Mimi sina shaka na wewe, nina imani kwamba hujambo na ndio maana unaitazama tamthilia hii.
眉目间
Mpe pole yoyote ambaye leo hayuko sawa katika familia yako.
一寸土。
Nitafurahi sana kama wewe utakuwa moja kati ya wale marafiki zangu wakubwa ambao wananisapoti katika mambo yangu mengine. Ninapozungumzia mambo mengine, maana yake ni kwamba mimi sinema tayari nimekuletea. Kazi iliyobaki ni moja tu, wewe sasa unaitazama. Unaposikia tangazo hapa kwa DJ wako, basi ukifuata yale ninayosema ndiyo raha ile ambayo DJ wako anapata, inakuwa umemsapoti moja kwa moja. Niko na channel mpya inaitwa Mr. Lukindo, naomba nenda katika linki hapo, nimeweka linki yake. I mean, nenda kwenye comment hapo, nimeweka linki ya channel hiyo, tafadhali subscribe channel hiyo. Episode hii ya 4 ni special edition ambayo inaonyesha mambo muhimu sana.
之父母，我
Usidharau wazazi walikupa uhai, wao ndio waliokuleta duniani.
你若真要为我做事，
Kama kweli unataka kunisaidia,
你就放过我。
naomba uniruhusu mimi niende, yani niwe mwenyewe, niache. Jamaa aliposikia haya maneno alishangaa sana. Akasema, ina maana umesahau kwamba Zhu family ndio ambao wameua familia yangu? Umesahau? Binti akatafakari sana.
我也是周家人，
Akamwambia, mimi sasa ni wa familia hiyo unayoisema ya Zhu family, na pengine wakati wowote nitapata cheo na nitaendelea kuilinda hiyo familia.
未来要护整个周家。
Basi mwamba alipata uchungu mwingi sana. Akamwambia, wewe Lu Yunxi, natamani basi ningefia huko vitani miaka hiyo 7 iliyopita. Ina maana wewe ulitamani pia mimi nifie huko basi ili uishi na yule mwanaume? Mwanamke akamjibu ndio, kama ingewezekana hata usingerudi kabisa.
和车儿就不会被
Maana yake mimi sasa na Yanyu tayari tuna mtoto na tunaishi maisha yetu mengine. Hebu niambie kama ni wewe ungejibuje? Wewe ulimwachaga ndo mke wako ukamwachaga. Ulimwachaga nyumbani, umerudi anakuambia hivi. Akamwambia, kwa hiyo Lu Yunxi. Jamaa anamuongeleshea hapo sikioni. Anamwambia kwa hivyo ndivyo ambavyo unataka, sio?
遗忘。
Anamwambia mimi kwangu katika moyo wangu wewe ulishakufa, haupo tena. Kauli ilimuumiza sana jamaa. Yaani ni mwanajeshi ambaye unajuaga wanasemaga hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hasira alimchukua akampeleka kitandani kwa nguvu. Unataka kunifanyia nini? Umesema eti kwamba mimi kwako nishaga kufa? Asa acha nikukumbushe basi, zamani tulikuwa tunafanyeje? Pale pale mwamba akaanza mambo yake. Nimeshasema hii picha msiangalie na watoto. Kuna watu wanapenda sana hivi vitu. Ah, ndugu zangu nyinyi mnapenda kuangalia hivi. Basi ndio hivyo vikaendelea na kuendelea mpaka hapa.
夫人怎么还不出来迎接？
Kwa nini mpaka sasa hivi Lu Yunxi hajatoka nje? Kumbe ule usiku mwamba alikesha naye. Maza hajaenda kusalimiwa ile asubuhi, akaja mwenyewe. Anashindwa kuelewa mbona mpaka sasa hivi mtoto kalala.
婆母责罚
Mama, naomba unisamee, nimechelewa kuamka, naomba uniadhibu.
守住门口，进入。
Hebu lindeni huu mlango, hakuna mtu yoyote kuingia ndani.
是。
Wewe nifate. Binti baada ya kupewa amri na Lady Zhu ambaye ndio lady in charge, mama ambaye mimi namuita Kigagula, mwenye mambo kweli kweli, akaingia kwanza kukagua huyu binti vipi, mbona amechelewa kuamka? Sio kawaida yake, anaamkaga saa 12, saa 1 akashafika ndani kwangu kuja kunisalimia. Akaangalia kuna kitu wa China wanaita screen, wana mapazia yao fulani yanakuwa kama karatasi karatasi.
还是母亲送的，
Basi binti anasema, mama, hiyo ni zawadi ulinipaga wewe, ulinitakia nizae watoto wengi, Nisamee mpaka leo mimi nimekuangusha.
惜没能
Yule mwanamama akataka kusogea pale, lakini no, roho ikamwambia hapana. Kabidi kugeuka.
归家，二弟，这也不是办法。
Kwambia labda mama, kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikwambie.
二弟妹陪伴燕如左右。
Labda tufanye namna pia mke mwenzangu Lady Lin akae na mumewe.
先顾好你，喝了。
Hayo mambo hayakuhusu. Wewe mwenyewe dawa unatumia kila siku, umeshindwa kabisa kuzaa. Kumbe hata yule kigagula mwingine Lady Lin hajapata mimba mpaka leo. Kwambia lakini umefanya vizuri mara ya mwisho.
我们他搬进
Ulifanya kazi nzuri sana. Na sasa nataka nijue, nikwambie kwamba tumeguswa na kile ulichofanya.
家不利呀，
Huwezi kumwacha yule jamaa Shao Chui kuja kutudhuru sisi katika familia yetu. Ni kitu gani alichokifanya kizuri? Ni kile ambacho alijiweka katika gari la farasi akijifanya huyu mama.
给他
Huyu mama akampa sumu. Akamwambia sasa nakupa hii ni dawa. Hii dawa ni sumu. Nenda umpakae yule jamaa, si ana majeraha ametoka kutandikwa mifimbo ile. Paka paka kwenye majeraha yake. Wala haitamuua, isipokuwa itamfanya awe dhaifu sana.
就是
Hataweza tena kupigana katika vita.
母亲，拙笨，
Sema mama, naomba unisamee, labda ni kwa mzembe tu hivi mara ya mwisho.
用二。
Lakini kwa nini nitumie dawa kama hii? Mwambie tafuta njia, hakikisha unafanya hivyo.
点事儿都办不 做少夫人，
Na kama huwezi kulifanya hilo, sasa wewe utawezaje kuwa mke mwema wewe?
家主母。
Tutawezaje kukupa cheo?
你若
Na kama ukishindwa,
日后周家掌家。
hiyo nafasi nitampa mke mwenzio Lady Lin. Basi binti baada ya kupigwa biti akamwambia haya, kaa fikiria, tafakari mara mbili.
小主意，你干什么？你干什么？
Sasa mwana alisikia kila kitu. Kumbuka huyu jamaa amelala tangu jana usiku wake. Alikuwa hapo ndani amesikia kila kitu yule mama alichozungumza. Kumwambia umeona kitu ambacho amesema sasa yule mama.
干什么？
Akamwekea ile sumu katika mkono binti.
他不是让你废了我吗？
Je, si amekutaka wewe ufanye hiko ambacho ametaka yeye? Sasa unasubiria nini?
将军记忆
Lakini wewe si umesikia kila kitu jamani.
动手，
Sasa kuna haja gani ya mimi tena kufanya? Akamwambia fanya sasa.
装上位吗？
Wewe je, hutaki kunitumia mimi kama ngazi? Wewe si umeolewa kwenye hiyo familia?
让给欺压你的临时。
Sasa unataka huyu mwanamama amtumie yule bibie mwingine Lady Lin Kigagula yule, waanze kukucheka.
你真的疯了！
月儿，如果
Akamwambia sikiliza nikwambie, hebu nikuulize, kama nisingesikia, je, ungekuja kwangu na kufanya kwa siri?
你选了周家，
Akamwambia sikiliza nikwambie, kati yangu mimi na wewe ili tuweze kufanikiwa tunachopanga, inabidi mmoja kati yetu afe. Sasa shida ni nini?
年前就该死的义
Mimi ningeshaga kufa miaka 7 iliyopita.
你还在犹豫什么？
Wewe unachosubiri ni nini? Basi baada ya lile ambalo amelizungumza kijana, alitoa kile kitambaa kilichokuwa kimefunga yale majeraha aliyopigwa katika zile purukushani na mheshimiwa. Sasa anamtaka binti apake ile sumu ambayo mwanamama amempatia. Mwambia fanye hivyo haraka. Hii ilikuwa ni kama amri ambayo basi ameitoa kijana Shao Chui, na binti Lu Yunxi amebaki hapo ajui cha kufanya. Kijana alitafakari sana. Akamwambia sasa, mimi ninajua kuwa wewe bado unanipenda, si ndio eh?
对吧？
Cha ajabu ni kwamba bibie ni kweli bwana akapaka ile dawa ambayo kwa kiufupi ni sumu, lakini haimuui mtu isipokuwa inampa athari za kwamba yeye atakuwa basi mdhaifu. Sasa bibie alipaka hiyo dawa katika yale majeraha. Kijana alijisikia uchungu sana, ukizingatia kwamba alidhani labda bibie hatofanya chochote, lakini alishangaa kuona bibie ndo kwanza anampaka tena hiyo dawa. Basi alitulia hapo ili kusudi bibie afanye moyo wake unachotaka.
Haya basi ndio hivyo, kuna huku baada ya kupakwa ile dawa, jamaa kama kawaida yaani tangu jana usiku hajatosheka tu. Unajiuliza mume wa huyu dada anakuaga wapi? Yeye anaweza kawa yuko pale mlangoni anasubiri. Jamaa akimaliza anamwambia mke wake, haya tuondoke twende nyumbani. Basi ndio hivyo, mwamba huku akawa anaendelea kufaidi tu. Kitoto cha kike basi kinamfanya apate hamu tu muda wote. Alafu anakitazama kwa karibu. Anamwambia mimi nataka uwe ubaki na mimi maisha yangu yote. Tafadhali. Mtoto wa kike anaenda kabisa. Angalia alivyolegeza macho huyu mtoto huyu. Pale pale unaambiwa ile sumu bwana ikaanza kufanya kazi. Mchizi akaanza kutapika midamu. Yaani tapika damu kweli kweli. Yaani sio poa unaambiwa. Tapika midamu kweli kweli. Basi mtoto wa kike akatoa macho haelewi. Yaani yeye mwenyewe anajiuliza sasa itakuwaje. Lakini ndio hivyo, sumu aliyopewa na Lady Zhu Kigagula ndio imeleta matokeo hayo yote. Basi alibaki hapo kitandani, nguvu zimemuishia. Aliona sasa itakuwaje? Mbona kila mtu ambaye basi ni wa karibu yangu anakutwa na mambo kama haya, na huyo mwanamama kwa nini anaendelea kufanya mambo kama hayo? Tutakuja kuelewa ni kwa nini bibi huyu ameamua kumsikiliza Lady Zhu. Ni kweli anailinda familia yao ya Zhu family? Basi ile asubuhi tunamwona hapo Shuida ambaye ndio msaidizi wa kamanda Shao Chui. Akamwona kamanda amekuja kambini, yani unaambiwa anatapika damu kama zote. Bidi amchukue haraka kwa ajili ya kumsaidia. Yaani jamaa ametoka kupigwa fimbo hajamaliza, siku hazijapita nyingi, kashapata tena msala mwingine yani wa afya. Ina maana hapo tena sasa amejikuta tena kwenye shida nyingine, maana yake ni kwamba ana majeraha. Sasa anasema kwa hiyo nimemuumiza, kwa hiyo nimemjeruhi. Mwanae huyu hapo anaitwa Cha akaja pale, mbia mama umeumia. Mama yake alimwambia wala si damu yangu mwanangu. Sasa Cha, ulikuwa wapi?
我刚才梦见那个抢娘亲的坏
Nimeota mama, yule mtu mbaya yule anko alikuwa anataka kukuumiza, nimemuota ametapakaa damu mwili mzima. Huyu mama akashangaa sana. Amemuota, akamwambia Cha, hebu nisikilize mwanangu.
他不是坏人，
Yule si mtu mbaya. Yeye ni alitaka kumtajia sasa ni nani wake. Akapata kigugumizi. Akamwambia
你的表叔，
yeye ni mjomba wako.
欺负爹爹和娘亲就是
Lakini mbona sasa alikuwa anamdhalilisha baba pamoja na wewe? Yule sio mjomba mzuri. Mama yake alisikia vibaya sana. Alipatwa na uchungu wa hali ya juu sana. Kaona da, mpaka mtoto anazungumza maneno kama haya.
我哭了。
Sasa mtoto anamuuliza mama, kwa nini unalia?
娘亲就是
Akamwambia unajua nafikiria vitu vingi sana. Akamwambia unajua, yani kuhusiana na maisha ya baba yako, yani nafikiria vitu vingi sana. Baba yako anapitia wakati mgumu. Unaweza kuona jinsi ambavyo inamuumiza sana. Alibaki katika hali hii ya huzuni, simanzi, akitafakari, akiumia katika kiwango cha namna hiyo.
今日不揪出凶手，谁都不许走。
Hakuna anayeruhusiwa kutoka hapa mpaka tumkamate huyo mhalifu.
陛下命
Huyo ni Princess Su kaja hapo sasa, kesi asubuhi. Ni nani aliyefanya hivi ajitokeze bwana? Lady Zhu yuko pale pamoja na kigagula mwenzie Lady Lin. Wanajeshi wakafunga pale kabisa, mtu yote atoke aingie.
要查个清楚，
Na kweli bwana, lazima apatikane huyo mhalifu aliyefanya yote haya.
是有人故意栽赃陷害。
Na kama basi sio hivyo, tutaamini kwamba kuna watu wanaotutafutia sisi kesi. Ikafanyika ishara. Sasa bibi ambaye amesimama hapo pembeni anatokea upande mmoja ambao unaitwa Wujiang. Walipoona huyu bibi anajigusa, wakasema huyu vipi? Wakamtandika kidogo. Huyu anaitwa Shuida. Kumtandika kidogo, bibi anatapika na yeye damu. Inaonekana naye amepewa sumu. Prince Su akasimama pale.
耳朵
Lady Lin akasema mbona huyu ni kama ametoboa masikio?
是乌江人，
Watu wa upande huu wa kwetu hawatoboagi masikio. Huyu inawezekana ametokea Wujiang.
不关我们州府的事。
Na sasa inajulikana wazi kwamba Shao Chui kamanda aliendaka kuwapiga watu wa hilo eneo la Wujiang.
带他进。
Labda hawa watu wamekuja kulipiza kisasi.
Kidogo
谁谋害了大将军？
akatokea mwenyewe sasa Lu Yunxi, akatamka mbele ya watu wote pale ya kwamba wala msihangaike kumtafuta mhalifu, mimi ndio mhalifu. Na alikuja na ile dawa pale. Sasa unaona Lady Zhu anavyotetemeka. Akasema mimi ndio nimefanya.
且
Sasa Princess Su unaona anavyofunga macho ni kwa sababu yeye alishamwahidi Shao Chuyi atamsaidia kumlindia Lu Yunxi, atamlindia mwanamke wake.
我这小没见过世面，
Sasa angalia Lady Zhu jinsi anavyocheza michezo yake. Kwanza akafanya kitu fulani hapo kama ishara kumsanua Lady Lin ajifanye kama anaumwa aondoke.
在朝廷曾经结为夫妻，你为
Sasa angalia hapo.
皆知，
Sasa huyo Princess Su akaanza kumuuliza, unajua lakini athari, matokeo ya kufanya hivi itakuwa ni nini?
我身怎能甘心受辱？
Akasema anajua kila kitu. Kwa nini ni nyamaze wakati mimi ndo muhusika niliyefanya?
可知后果？
Lady Zhu naye akamwanza kumkandamiza popo, lakini unajua kweli we binti athari zitakazo kupata?
关有 意的个人恩怨，
Akasema ndio hivyo. Watu wengine wote walioitwa hapa haiwahusu. Hiki ni kitu ambacho nimekifanya mimi. Kwa nini waadhibiwe wengine?
儿媳不孝。
Wala mimi si mke mzuri kama ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mama, naomba shughulikia hili ili mimi nipate adhabu inayotakiwa. Mwanamama alimtazama pale Princess Su na anajua Princess Su hawezi kufanya kitu kwa huyu Lu Yunxi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Shao Chuyi ambaye ni kamanda anafanya kazi na Princess Su, yani ni mfanyikazi wake.
是我儿媳
Kwa hiyo ina maana alishawahi kumwahidi kwamba mimi nitamlinda Yunxi. Sasa huyu mama anauliza, Lady Zhu anauliza, vipi mbona uchukue hatua zozote? Huyu si anatakiwa apandishwe mahakamani? Kumwambia sikiliza Lady Zhu.
此 事要是传出去，不利吧？
Kama watu wakilijua hili, hii ni kusema kama huyu bibie basi anahusika na familia yako, hii itakuchafua wewe.
老实
Nafikiri mimi nitaangalia jinsi ya kumhoji mimi mwenyewe. Basi yule mama akasema basi nafikiri hapo umekuwa mtu mwema sana.
罪，
Lakini ikiwa kama huyu mtu amefanya makosa, mimi nafikiri ingekuwa vizuri kumwadhibu.
更为世人。
Maana yake kila mtu atashangazwa kwa tukio lile ambalo limefanyika. Binti kama huyu ameonesha kabisa anataka kumuua Grand General, alafu aondoke hivi hivi.
衙役来了。
Kumbe yule binti alikuwa aumwi bwana. Mama alikuwa amemtuma kufanya kitu fulani. Waliitwa maafisa kutokea mahakama ya juu wakaja pale. Maana yake ni kwamba Princess Su asingeweza tena kuizima hiyo kesi. Huyu mama ndo mambo yake hayo. Kwa Kigagula akawa amefanikiwa.
我家将军想，
Shuida akamwambia sasa itakuwaje ni jenerali akijua amekamatwa yule? Akamwambia sasa sijui, hata hebu twende kwanza.
三位考生的文章，朕难分伯仲。
Basi Emperor alipopata zile taarifa
张最优，朕
alilalamika kwamba kwa nini hivi vitu vinaendelea kutokea. Mbele yake alikuwa amesimama Zhou Yanyu. Au unaweza tukumuita Yanyu, mume wake na Yunxi. Basi akiwa amesimama hapo ikaja taarifa.
最优者，
启禀陛
Mheshimiwa,
查出来了，
下，
mmempata mhalifu? Akasema ndio tumempata.
是
Akasema ni nani?
太傅夫人。
Akasema ni mke wa huyu jamaa Yanyu.
陛下
Naomba hapana, haiwezekani.
有相识，
Mimi nimemjua yule tangu tukiwa watoto wadogo.
断不可能。
若不
Singeweza kufanya hivyo. Akamwambia wewe unajuaje?
照你进宫，
Umekuja hapa kunionyesha kwamba wewe ni mtu mzuri.
纯臣自
Alafu mwisho wa siku pamoja na uaminifu unaonionyesha, kumbe wewe na mke wako ni watu ambao mnatufikiria mambo mabaya.
如何统领文臣？
Wewe nawezaje kukufanya ukawa afisa wa serikali ukanifundisha au kuwafundisha maafisa wa serikali?
可臣妇之
Hapana, mke wangu mimi namjua mheshimiwa.
容臣。
Tafadhali naomba uniruhusu niende nikazungumze naye.
你怎么还不懂？
Unajifanya kuwa unamuelewa eh?
武官之事，
Sasa kama kweli unamuelewa, kwa nini amefanya matukio kama hayo? Na ni kwa nini tusimwadhibu mtu kama huyo anayeweza kumpa kamanda mkuu sumu ili afe? Tafadhali mheshimiwa, naomba ufikirie tena. Emperor akakasirika sana. Taratibu akasogea akamwambia, nisikilize Lord Su.
这几日 在运输房判，
Nafikiri labda baada ya siku chache utayapata majibu.
不必回家。
Na sasa tukuruhusu tena kurudi nyumbani. Basi ikabidi Emperor akaondoka. Sasa kumbuka, zamani ukiwa mfalme au ukiwa emperor, emperor anakuwa juu zaidi, ana mamlaka ya juu zaidi ya making. Yaani emperor anaweza akawa yeye anamiliki ngome nyingi sana na kuna wafalme wanakuwa chini yake. Lakini mfalme anakuwa anayamiliki au kusimamia eneo moja tu. Kwa hiyo mfalme au emperor zamani akisema kitu, yani neno lake kurudi ni matusi. Ni kama rais sasa hivi aseme kitu. Rais akisema kitu ni sheria, yani inakuwa hapo hapo, lazima nyie wote mfanye. Yani haitakiwi Kwa namna yoyote ile akitamka kitu chochote, watendaji wake lazima wakifuatilie kile kitu ili kifanyike. Inakuwa ni sheria. Kwa hiyo Emperor alimwambia yule jamaa asirudi nyumbani, lakini ikatolewa amri na Emperor kwamba huyu bibie apewe adhabu kali mpaka aseme alishirikiana na nani kufanya lile tukio. Sasa hawa wawili wakaanza kuambiana. Huyu anayeongea anaitwa Captain Wang. Akamwambia mwenzie, bwana, tunavyoendelea kumwadhibu huyu bibie tutamuua. Sasa huyu bibie akaanza kuwapandisha hasira. Yaani kweli nyinyi ndo mmenipiga sasa hapa? Yaani kweli wanaume wawili mmenipiga kidogo tu mmechoka. Mbona kuna magereza ambayo yamejaa maji? Mbona kuna jinsi ya kunizamisha kwenye mapipa ya maji? Mnashindwa kweli kuniadhibu? Wakaanza kuambiana, afu kweli ujue hapa washamtandika fimbo za kutosha. Kwa hiyo basi hao wawili wakiwa wamejadiliana, wakawa wamefanya maamuzi kwamba watamtoa hapo wampeleke katika gereza linalokuwa limejaa maji. Basi hilo linakuwa ni gereza ambalo unakuta kuna dimbwi katikati. Kwa hiyo mambo ya mbu na nini ni kawaida tu. Ukiwa huko yani huoni mwanga, alafu ni unakuwa umeingiza miguu kwenye maji. Yani hamna sehemu ambayo ni kavu.
擅自做主，我们说好了假装中毒，
Prince Su alienda kumlaumu sana Xiao Chui. Akaanza kumwambia sasa wewe umefanya nini?
身 是险呀。
Mbona unajiingiza katika matatizo na unayafanya maisha yako kuwa hatarini?
太医来者，
Hivi niambie, daktari alikuja hapa akasemaje?
另外我也想看看
Alafu hata hivyo nataka kujua.
他是否真的如此。
Nataka kujua kama kidogo unaambiwa pale pale akaanza tena kutapika midamu.
下毒，还自愿为庄家
Yaani wewe bado unahangaika na huyo mwanamke ambaye amekupa sumu. Prince Su akamsimamisha, I mean akamkemea Shuida. Sija akaongea kitu chochote kibaya. Hebu niambie nini kimempata?
大牢吧。
Yuko gerezani sasa hivi tunavyoongea ndugu yangu.
徐达，去备衣服。
Shuida. Hebu nipe nguo zangu, nipe gwanda, nipe gwanda. Inabidi nende nikaonane na mfalme.
考虑自己吧。
Sasa wewe angalia kwanza afya yako mheshimiwa. Sasa hizi tena ukaongea na mfalme inakuwaje sasa?
我们谋划良久，你又
Unajua sisi tumepanga mikakati kwa muda mrefu sana.
你赞到
Sasa wewe mbona kama unataka kutuvunja moyo eh?
本王必
Mwisho wa siku ni nini ambacho unataka kitokee kaka? Unataka tukwame? Hebu niache mimi kwanza nikaongee kwanza na mheshimiwa. Walivyoona huyu jamaa asikii. Jamaa alipigwa kareti moja. Kazimika pale pale. Haya, sasa tunawapata watu wawili ambao huwa wanashirikiana kwa karibu sana.
那我
Crown Prince pamoja na Lady Zhu ambaye ni Kigagula.
可
Unaona tu huyu bibi alitaka apotee hivi hivi kimeyusho meyusho. Tumemuingiza kwenye 18 zetu.
记得陆云溪曾被抛至弃婴洞中，
Mimi kwa jinsi ninavyokumbuka huyu Lu Yunxi alishawahi kutupwa katika pango la yatima na aliwahi kutoka. Sasa huyu binti ni imara, ni mkakamavu.
还当
Na sasa ameolewa na mwanawe.
次挣扎求生之人。
Uone kama ubinti hata mnavomweka huko hamna kitu chochote mtakachonufaika nacho, yani hamwezi kumkomoa.
琢磨不透，
Mimi sijui kuhusiana na hilo mheshimiwa.
到底是想
Lakini ikiwa basi anataka kutulinda sisi au anataka kutuharibia, mimi nitamwamini vipi?
家下属得，
Mimi naona huyu sio wa kukaa naye kabisa.
立刻差人打
Nafikiri nitamtuma mtu huko gerezani ili akamuue.
刀。
既要杀，
Basi Crown Prince akasema, unaonaje tukiua ndege wawili kwa jiwe moja?
就 伤才好。
Kwamba ikiwezekana na Shao Chui naye pia auawe. Hebu niachie hilo mimi. Kwa hiyo binti akiwa amepelekwa gerezani, mtazamaji, tayari kulikuwa kuna mipango ya Lady Zhu Kigagula pamoja na Crown Prince. Wameshapanga kwamba atumwe mtu huko huko gerezani akamuue. Angalia ile gereza jinsi lilivyo. Hakuna sehemu ya kuweka miguu sehemu kavu. Kwa hiyo wewe ufikiria kama miguu yako itakuwa ina unyevunyevu muda wote, nini kitatokea? Basi pakatokea binti mama mmoja hivi ambaye ameshakaaga huko gerezani mpaka anataka kuwa kama chizi. Akaanza kusema angalia nywele zake. Anacheka, unaambiwa mama amefungwa minyororo.
红信石批石，
Hizi nywele tu nikiziangalia naweza kuzitumia kutengenezea sumu. Huyu mwanamama alifungwa hapa kwa muda mrefu sana. Sasa kashangaa binti anamwangalia tu haogopi.
你怎么不？
Mwambie wewe vipi uniogopi mimi? Kidogo akasikia pana mtu mmoja anawashambulia wale ambao basi walikuwa wanalinda mlango wa gereza. Sasa watu hao walikuwa wanakuja mbio mbio.
大将军之命，特来。
Wakasema sisi tumetumwa ili tuje tukuokoe. Basi unaambiwa Lu Yunxi alikuwa amefungwa na yeye minyororo. Wakakata minyororo ili waweze kumuokoa. Ni nani aliyewatuma? Kumbuka mara ya mwisho tumeona Lady Zhu pana kitu alichofanya.
将军，
Sasa hebu ngoja tuone Wakati Crown Prince akisema atatuma watu wakamuue huko huko gerezani. Je, ni hao?
你小子敢跟我动手！
Wewe, hivi ilikuwaje mpaka ukanipiga mimi mpaka nikazima wewe? Unathubutu kunipiga mimi? Sema hapana mheshimiwa, si hivyo.
肯定把这几个王八羔子给宰了啊！
Nilichokuwa najaribu mheshimiwa ni kukutengenezea tu mazingira salama.
不过带头的那六个内奸往城西方向去了。
Ah, basi sawa, nimekuelewa. Sasa wanaongea hapo wako wenyewe. Mchizi kashapewa taarifa nini ambacho kinaendelea upande wa pili
天老
kuhusiana na mambo yanayoendelea kwenye familia yake au kuhusiana na mtu wake wa karibu.
帮我出枪。
Akamwambia haya, andaa vitu vyangu vyote.
毒呢？
Lakini mkuu, wewe si umepewa sumu? Haya, huku na huku unaambiwa. Basi unaambiwa akavaa gwanda, akawa amejiweka vizuri, akatoka pale. Jeshi lake liko pale nje kambini pale. Sasa Shida anataka kuongea naye.
自 己去。先
Mwambia wewe niache, mimi ndo mwenye maamuzi hapa.
生，你现在哪有半点生？
Lakini huwezi kwenda kupambana nao jamaa.
与宋破，
Yaani mbona kama unakuwa kama umechanganyikiwa mheshimiwa? Uende huko ukapambane nao mwenyewe.
徐大，
Mchizi amelalala siku moja ile, kapatapata nguvu pamoja na ile sumu mwilini mwake.
今夜人不许声张。
Hajataka la mtu uchukua mkuki wake. Na unajuaga akichukuaga huo mkuki wake maana yake ni nini? Sasa yeye ukitaka kumkwaza umguse tu yule demu wake yule Yunshi. Yeye hataki kujua ni mke wa mtu kashaolewa na mtu mwingine. Yeye yani akisikia mwanamke wake ameguswa na mtu tu hivi, basi yeye anachojua ni kwamba umemchokoza.
不愧是能让萧楚义都晕头的天运国第一美人。
Sasa hawa jamaa wakiongozwa na huyu jamaa mmoja anaitwa Captain Wang, kumbe wameenda kumuokoa binti gerezani, lakini nia yao ilikuwa sio kumuokoa.
有令。
Na hawa ni wanajeshi wa jeshi la siri la ufalme ambao basi huyu jamaa wanatoka kwenye jeshi linaitwa Shaoji Army, jeshi la siri la mfalme. Sasa ndo waga wanavaaga zile uniform za namna ile, wakiwa wanataka kummaliza huyo bibie,
你们还吃糖？
jamaa ndo anatokea amemmaliza mmoja. Sema jamani, sisi tumekuaga ndugu. Yaani inawezekana vipi mnataka kumdhuru mwanamke wangu?
孝节军乃是我朝精锐，
Mimi na nyinyi tumekuwa wanajeshi imara, tumekuwa tukipambana katika vita mbalimbali. Na tumewashinda watu wengi ambao ni maadui zetu. Sikutarajia kabisa kama mtathubutu au kufikia hatua ya kufanya ujinga kama huu. Mwamba amemind kinyama. Sasa mwanamke wake yuko pale. Yule pale unamuona amesimama ndo Captain Wang.
站在我们出生
Sema mimi nakumbuka zile siku ambazo tulikuwa tunaenda tunawapiga maadui tukiwa pamoja. Sasa sielewi imekuwaje, nani amewabadilisha akili zenu?
英语扳倒你！
Wakamtaja Crown Prince. Sisi tumetumwa na Crown Prince na tumeahidiwa tutapewa cheo chako kama tukimuua huyu mwanamke. Wakaanza sasa wanataka kumshambulia. Haya, walivyoenda kichwa kichwa, jamaa akauinua mkuki wake mara nyingine tena. Sasa unajuaga staili yake, akiuchomoa mkuki wake ujue mmeisha.
大哥饶命！快走！
Haya, wale wengine baada ya kuona sasa limetokea la kutokea wakakimbia. Kwa hiyo hii ni kusema kwamba yule Crown Prince baada ya kuzungumza na Lady Zhu, wale watu waliotumwa kwenda gerezani kwa ajili ya kummaliza bibie ni hao. Na hao watu wametokea katika jeshi la mfalme. Ni watu ambao wanatumikaga katika jeshi la mfalme, lakini ni jeshi la siri. Sasa imagine Crown Prince anawatumia katika kufanya mambo yake yasiyofaa, mambo haramu, mambo binafsi. Ni kosa, hata kama mfalme akijua, ina maana Crown Prince pia ataingia kwenye shida na anaweza akanyang'anywa hicho cheo cha Crown Prince. Sasa unaweza kuona hata damu ambayo mchizi anaitapika ni nyeusi sana. Anasema wale wajinga nitawakata kata miguu yao.
我们先离开这里。
Sema sasa hebu tuondoke kwanza hapa haraka sana.
你先走。
Basi jamaa akamwambia wewe tangulia, kimbia tu.
你救 了我。
Hapana, usijali, wewe umeshaniokoa mimi. Mimi siwezi nikakuacha wewe nyuma. Pambana kweli kweli, akamkamata hivi mkono ili wasepe pamoja. Sasa hawa majamaa wakiongozwa na Captain Wang wakaenda mahali wakasimama.
王统领，
Yule Captain Wang akakumbuka yule wa kwanza alivyoshambuliwa. Sema lakini sisi tumewahi kumshambulia Shao Chu, I mean tumewahi kuwa na Shao Chu hii tunafuatana naye.
今 日伤口，
Kwa kawaida ule mkuki wake unakuwaga mkali, akiuchomoa ule akimpiga nao mtu anaweza akamkatakata hata kiwiliwili.
Mbona leo kama amemgonga nao mtu afu yule mtu amekaa kawaida tu? Hebu turudi tena, kuna namna atakuwa ametuongopea. Wakati huo nao hawa wameshama katika lile eneo, wamekimbia mbali kidogo. Sasa jamaa anamkazania binti Yunshi, anamwambia wewe ondoka, sisi hatuko salama hapa, wewe wahi. Kidogo binti anageuza shingo, anawaona wale jamaa wanarudi tena.
他受伤了，一定跑不远。
Huyo atakuwa ameumia, lazima atakuwa hayuko mbali na hapa. Haya, huku na huku wakampata farasi wake mahali ameachwa. Na farasi anaonekana kabisa ana damu. Damu ile inaonyesha si ya farasi isipokuwa ni ya mtu mwingine, mtu aliyemkuwa amempanda farasi. Wanaanza kuambia na huyu hajaenda mbali. Hajaenda mbali huyu jamaa. Bibi akajitahidi sana. Akajitahidi sana kumhamisha kabisa kwenye ile eneo. Hapo jirani palikuwa na ziwa. Sasa walijificha huko ndani. Chombo kikawa kinaondoka polepole na hayo maji. Jamaa wakajua kuna watu watakuwa wamejificha. Katoa silaha zao, panga zao. Taratibu wakaanza kusogea kwenye lile boti. Ngalawa si ndo ngalawa. Kwanza walichofanya wakachomeka chomeka panga zao vizuri ili hata kama kuna kiumbe mwingine yoyote humo ndani asitoke salama. Kuja kuchungulia namna hii. Wanafikiri nini ambacho watakuwa wamekiona? Basi ndio hivyo, tumefikia hapo kwenye ukurasa wa 4 ama episode ya 4. At least umeweza kuanza kupata kuona picha inavyoendelea kuwa nzuri kweli. Na hapo basi ndipo ambapo tumeikamilisha episode namba 4. Nafikiri tutakutana kwenye episode ya 5 ambayo na yenyewe pia ina utamu wake. Napenda kusema tu endelea kuwa na mimi, nifuatilie. Naamini kuna vingi utakavyofurahishwa navyo, viko vingi vitakavyokuvutia ikiwa utaendelea kufuatilia chapter inayofuata ili uweze kujua nini kimeendelea baada ya pale. Lakini nataka nikwambie burudani ni ya aina yake. Burudani ni ya aina yake. Utaipenda sana picha hii, ndani ina vitu vingi sana. Ina matukio mengi sana ya kuvutia. Hakika nataka nikwambie utaipenda sana sana sana. Asante sana kwa wakati wako. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani lazima iendelee mtazamaji, kutakuwa na episode itakayofuata na kisha tutaendelea mpaka tutakapofika mwisho kabisa. Ndio kwanza tupo katika episode ya 4 na nimeona mmeipokea vizuri sana tamthilia hii. Bila shaka basi tukiendelea nayo namna hii, basi nina imani burudani itanoga kwelikweli huko tunakoendelea mbele kabisa. Bila shaka hakuna kinachoharibika isipokuwa basi mtazamaji, mimi tayari nimeshaandaa episode inayofuata. Maana yake ni kwamba nasubiri wewe ukishamaliza kuangalia hii, ni kuwekea ile nyingine sasa inayofuata ya mbele yake. Nikiwa na maana ya kwamba ni kuwekea episode ya 5. Kuna maelekezo machache ambayo nitakupatia. Huu ni ujumbe muhimu sana kutoka studio. Kwanza kabisa zipo tamthilia ambazo zimekwisha tengenezwa ama kutafsiriwa, lakini kwa bahati mbaya sana hatuwezi kabisa kuziweka kwenye YouTube kwa sababu zina utaratibu wake wa kisheria. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunalazimika tamthilia hizo kukwambia wewe tu kwa njia hii tu namna hii kama matangazo. Ikiwa kama utahitaji kuitazama tamthilia bora ya namna hiyo ambayo hatujaiweka YouTube, basi tunakukaribisha ili uweze kulipia. Kuna magrupu yale ya shilingi 5,000 kwa mwezi, unaunganishwa na utakuwa humo ukiendelea kuenjoy. Lakini kitu kingine, kuna ujumbe muhimu sana kutoka studio ya kwamba mtazamaji, sasa hivi nikizungumzia hizo tamthilia, kuna tamthilia inaitwa Mistaken Love. Kama hujawahi kuitazama hiyo tamthilia, nimeifanya mimi na ipo na sijaisambaza popote kwenye studio yoyote ile. Yaani ukihitaji, na maana inabidi uwasiliane na mimi ili mimi nikupe wewe moja kwa moja. Kama una namba yangu andika hapo kwenye comment, niombe namba, nitakupatia namba. Na utaweza kuwasiliana na mimi na utaipata tamthilia hiyo mara moja. Lakini kingine kizuri sana ambacho nataka kukwambia, hebu mtazamaji fanya hivi. Wewe ambaye ni mtu wangu wa nguvu, nimekutangazia mara kadhaa ya kwamba tuna channel yetu mpya ambayo basi tumeianzisha, na ndio kwanza inakuwa, bado ni changa.
Kwa hiyo tafadhali naomba subscribe katika channel hiyo. Nenda tafuta Mr. Lukindo kwenye YouTube, andika hivyo na usearch alafu subscribe. Lakini vile vile pia utapata nimeweka linki katika sehemu ya comment hapo chini. Gusa hiyo linki itakupeleka kwenye channel.